Pekee nimshukuru Mheshimiwa mbunge. Mbunge amekuwa nasi Wanamkuyuni, najua majukumu alionayo. Hivi sasa alipaswa awe Dodoma, lakini kama tunavyotambua halmashauri yetu ya jiji la Mwanza kwenye wilaya yetu ya Nyamagana tulikuwa na changamoto kubwa, changamoto ya maji kidogo hapa Mlumbani angalau. Uongo kweli? Bado eh? Basi mwarobaini wake umeshapatikana. Tumpigie makofi kwanza mbunge wetu. Kwa hiyo akafunga safari, akasema haiwezekani, pamoja na majukumu nilionayo bungeni ya bajeti, sababu kipindi hiki ni cha bajeti, akasema nataka nije kwanza Nyamagana kuhakikisha tunashirikiana na viongozi kuona kwamba maji yanapatikana na changamoto hii ya maji inakuwa imeondoka. Hivi ninavyoongea nanyi, amekuja toka juzi na aliambatana na waziri mwenye dhamana ya maji. Wamepita kila vituo na matokeo yake mmeyaona. Kuna baadhi ya watendaji ambao walikuwa hawaitakii mema Nyamagana yetu, Mkuyuni yetu, kutoka mamlaka ya maji wamechukuliwa hatua. Mmesikia mjasikia? Hiyo yote ni jitihada ya nani? Mbunge wetu. Tumpigie makofi John Francisco Nzilanyingi. Angeweza kukaa kule bungeni akaendelea na ratiba yake, lakini kwa uchungu alionao Wananyamagana na Wanamkuyuni akasema hapana, mimi nitakuwepo hapa mpaka kuhakikisha maji yanatoka. Na mimi kwa niaba ya Wanamkuyuni, pokea pongezi zangu nyingi sana kwa kazi kubwa unayofanya, na sisi wasaidizi wako tunajitahidi. Na leo umetenga muda wako, haitoshi, pamoja na ratiba ngumu, umesema hapana, siwezi kutuma katibu wangu, na kuja mwenyewe kukabidhi mifuko ya simenti 100 ambayo Richard Sebastian Masesa aliahidi, alimuomba mheshimiwa mbunge kwenye ziara zake alikuwa anapita akitokea Butimba akaja Mkuyuni tarehe 1 mwezi wa 3 2027. Nikamuomba pamoja na changamoto nyingi, akaambia Masesa, tunaanza kwanza na kupatia simenti mifuko 100. Na leo ninashukuru, ninayo furaha kuona leo tunakabidhiwa wanamtaa wa Mlumbani, Wanamkuyuni mifuko 100. Tumpigie makofi mbunge wetu John Francisco Nzilanyingi. Anatosha atoshi? Nisipolisema hili hamtonielewa. Tumepanga tufanye mkutano juu ya hiyo changamoto, lakini mimi ningeomba kupitia viongozi tuliowapa dhamana wakae wajadili ikiwezekana, kwa sababu kama huu utaratibu utachukua muda mrefu kuanza, basi ile mifuko tugawane, 50 iende huku, 50 iende kule chini. Yote hawa ni wanamlumbani wote. Kwa hiyo hayo sio maelekezo yangu, lakini busara hii iwaongoze.
Mnaona raha ya kuwa na diwani kama Masesa eh? Anafanya kazi na nini? Hii ndiyo maana halisi ya kupata mbunge kijana na diwani. Niseme nisiseme? Ndani ya kipindi chetu cha miaka 5, mimi Masesa na Mheshimiwa Rais, kipande chote cha hii barabara kilichosalia kwenda kuunganisha kwa kule kwa wale wenzetu, tutahakikisha tunakikamilisha chote. Mkuyuni oye! Daktari Samia Suluhu Hassan hoye! Ninavyoondoka kurejea bungeni baada ya huduma ya maji kuimarika, ninapeleka salamu za upendo za watu wema wa Mkuyuni kwa Daktari Samia Suluhu Hassan ili aendelee kupata nguvu ya kutusaidia. Jamani, hata hiyo 100 mingine na kwenda kutafuta, pengine enda kuitafuta kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Na kwa sababu mmeonesha ushirikiano na kwa sababu mmeonesha kujitoa, nataka niwaahidini Mheshimiwa Masesa, kupitia kampeni yangu ya Niite Mtaani Kwako, yaani wakina mama, hata kama mtaivisha chakula mkahitaji nije kula, niiteni, nitakuja kwenye mitaa yenu. Mkuyuni oye! Hiyo ndiyo maana ya kampeni ya Niite Mtaani Kwako. Tunazungumza habari za maendeleo, lakini tunazungumza na mambo mengine ya kifamilia, si ndio jamani eh? Tutazijenga hizi barabara za mtaani kwa mtaa wenu, hii ya hapa na ya huku chini. Lakini ninawapa upendeleo kwa ngazi ya kata. Kwa kipindi changu cha miaka 5, Barabara yenu inayotoka hapa Mkuyuni kwenda Mahina Mhandu mpaka Nailipichi, na wahakikishia tutaijenga kwa kiwango cha lami. Lakini nimekwisha kuomba bungeni. Unajua Mheshimiwa Diwani, mpaka anajiuliza Mkuyuni kuna nini? Kwa sababu nje na hiyo barabara, nimeomba barabara ya njia nne kutoka mjini kwenda Usagara itakayopita wapi? Mkuyuni oye!